Kwa nini unaiba?
Na mimi naenda nikalimamate hata mawili tu nimamate makofi.
Ingiza namba ya simu.
Naoje.
Wa
Umeumia wakati unaendesha vibaya.
Hapa
Balance.
We, unaweza we kuongea na simu wewe. We, halo. Tunachotaka mabagi bwana.
Kuna hela nimeweka chumbani kule milioni 1 kwenye mto na hakuna hela.
Ha?
Unasema?
Usije ukarudia tena mambo ya kitapeli tapeli.
Umetumia kwa matumizi ya wewe binafsi, huku tumetumia matumizi ya jumla eti.
Hapa nataka dalili ya kujengwa hapa Bajuma. Unataka chips na nyama na soda moja baridi.
Sawa, wewe unasema wewe ni mgeni. Wewe kama unasema ni mgeni, huelewi tatizo la kutupa takataka ovyo kwamba ni uchafu.
Na pepe masayo makomi.
Nawahurumia sana wenzangu ambao wanaendelea kuvuta sigara mpaka sasa hivi.
Ndio mimi.
Yaani manake hapo nataka kusema kama hiyo tukifanya hiyo tukijumlisha na ile iliyoanguka inakuwa 1700.
Sasa unaanza kujumlisha hela.
Wewe angalia kule. Sio kwa tuko hapa lakini wanatufisia nyang'anya hata hizi. Sasa wana wananyang'anya hata hizi tulizogawana.
Sawa, mbona unapendaka kunisakasia mimi?
Na kusakasia wapi bwana wewe, si uangalie. Ah.
Akukie. Sasa mpaka umri huu watu bado wanakunya mapagalani.
Kwani ameharibu hapo?
Ah, ameshaharibu.
Kwa maana nilikuwa naona kama mbona kuna harufu hapa.
Hapa tuondoke, sio mahala sahihi kabisa hapa.
Nye.
Au nisaidie maji hapo.
Unajaza mno vijiko.
Ah, wewe Bajuma tusiingiliane kwenye kula Bajuma.
Tukiwa tunakula ugali hapa ha. Unakata vitonge vidogo.
Wakati unaelewa kabisa ugali na wali vinaingiliana.
Sasa kujionyesha wewe kama mshamba.
Au nadhani ndo nyumbani nao kulaga ndoa sasa wewe nadhani na hapa ndio hivyo hivyo.
Ukiwa mbali kwa watu unajifanya mjanja, msamba mchangamufu. Sasa wewe muda wote unaonyesha usamba tu.
Mimi tatizo kula tu unaniona msaa.
Sasa unajazaje kwa kijiko hivyo?
Sasa wewe anakuhusu. Sasa tumekula sahani tofauti.
Wewe. Natusalilisha bwana.
Ng'omba maji muda mrefu hawalezi.
Pambana. Anikatokea so hizi. Mbili. Ah, nauli tayari.
Sasa umeweza kugundua kwamba masuala ya kupesa yako feti.
Ah, kabisa wewe.
So, ina nani watu wanafanya so kule wanakula mamilioni. Sisi tumekula hizo 7,000 miaka mbili. 3 miaka mbili. Bajuma vipi na wewe umeomba wewe mbona unataka nani hapa?
Wale wanakwenda kujua. Lakini mimi sinywi maji. Wamesema unapokula chakula kaa nusu saa ndio unywe maji.
Labda mjomba wako awe mtaalamu hapa.
Wanazungumzia kukupoteza. Watu wanapotea, wanapotea miaka nenda rudi, wanaenda huko.
Kabisa, ni dira ya dunia.
Hivi hivi.
Wewe tatizo unatamani, wewe unatamaa.
Tamaa wapi na wewe?
Kwa hiyo nikakufanyia mpango, maana mimi sasa nijua.
Mimi nakujua wewe shule hamna ila mpango ya hii.
Ndio shule yenyewe sasa kwanza.
Fanya mpango, mimi nakutegemea. Sasa shida.
Mimi ndio fundi mitambo.
Leta sasa haraka, tukajiende mbali. Kwani unakunywa kunywa tu. Hapa nenda huko afanye mpango. Arudi na yule mtoto hapo. Hii suti Lazima ikubali.
Dada. Hapo fanya kama unanipa na soda moja baridi, milinda milinda hivi au Pepsi. Bwana huyo.
Bonge suti kwanza. Kutoka huko najua huyu mkurugenzi huyu. Najitamba hapa mimi ni balozi kule nyumbani wa nyumba kumi.
Nataka nimpige sense hata moja ambayo hajawahi kupigwa duniani. Au. Sasa hela nalipa huyo. Niliyemwanza ndani huyo.
Nimaiba. Yaani kufuatilia mchongo mpaka unakuwa mchongo sasa muda wote huu. Ah, bwana mimi kama nikiliacha au nikipotea nitajua yenyewe. Maana bwana. Muhudumu.
Abe.
Mimi unanidai singapi?
Wewe nakudai 1000 pamoja na yule mwenzako.
Safi kabisa. Hiyo.
Na yule mwenzako amesema unamlipia wewe, naye amekula wali sahani moja pamoja na soda.
Kwani hivi limetoka halijalipa hapa lile jamaa?
Hajalipa, amesema unamlipia wewe.
Ila majamaa mengine ya mapumbavu. Tunatembea nalo nani humu, kila kitu unalielekeza, kila kitu unalielekeza. Sasa limekula halijalipa, nilipage mimi. Mbona linaenda kurudisha wewe? 1000 ya nani?
2000, 1000 ya wali,
Kaka.
1000 ya soda.
Kaka. Nye. Nimekunywa na soda tena. Nimejitu mengine nakulaga bila akili. Hela litajua, hii hela litalipa. Ngoja niona mama. Mimi nisiwe na mengine yoyote ya kuongea na wewe, hili litanijua leo. Nye. Wewe nani wewe? Wewe nani wewe?
Sasa bwana unanipoteza kwenye misongo bwana.
Kwenye mchongo
Msongo umeingia hivi
umeingia huko mchongo wapi bana? Mchongo mimi nipe 2000 yangu, nimekulipia pale shilingi, nimekulipia soda ile uliyokunywa moja, nimelipa na wali. Wewe si nilikupa hela kule, si nilikugawia?
Sasa mimi zile hela si nimetumia.
Umetumia kwa matumizi ya wewe binafsi, huku tumetumia matumizi ya jumla eti.
Hata si matumizi ya kumfuatilia msongo ule umekula sasa hivi.
Nimekwambia huo mchongo wa kwako bana, alafu nani wewe ndugu yangu nitakumamata makofi wewe.
Ah, sana wewe Bajuma sasa hapo.
Nipe bana buku mbili langu bana.
Sasa mimi sina hela, wewe twende tukafuatilia msongo bwana wewe.
Ah bana, mchongo wa mimi na wewe tuna mchongo si baki hivyo hivyo, ni mchongo wako. Niache mimi.
Sasa kwa hiyo Bajuma umemai.
Ah, toka.
Wewe Bajuma.
Siku nyingine mtu ikitokea mtu anakuambia bana fanya jambo fulani, huwa unafanya mipango ambayo inaeleweka.
Sasa Bajuma mambo mengine bana mimi nimekuelewa yake yanaisha tu.
Wewe naisha kienyeji kienyeji. Eh?
Msongo ule pale mwingine.
Mchongo wapi? Kwanza wewe usinikumbushe. Mchongo huo wewe utauweza? Mchongo ule umeshindwa ule wa kule.
Unaweza sasa sida ule kule soda mimi ndafuatilia msongo bila soda.
Sasa mbona unahitaji soda?
Msongo.
Sasa mbona umefanya mchongo na umetumia matumizi, mchongo hamna. Eh?
Sasa msongo umegoma na wewe, kwani wewe unaweza mgani na wewe Bajuma wako pam.
We. Sasa kama mimi hivi ningeenda na suti yangu hii.
Aye, Bajuma bana ngekukubali na.
Wana sasa angaluka kikoko yule.
Ah, wewe Bajuma.
Toka hapa.
Aye, Bajuma.
Eh? Sasa sikia kwanza. Kuna jambo limenijia kichwani humu. La msingi.
Bajuma tusije tukaanza kupotezana tena sonde sonde Bajuma.
Sio la kupotezana na wewe, ni swala la kimaisha.
Ah, swala gani?
Sikia sasa. Kipindi kile wakati mjomba anatengeneza redio, mimi nilikuwa niko pale nashinda naye namsaidia.
Di.
Pale akisema lete sitana lete. Lete zile nati na lete.
Di.
Nikawa naendelea kumsaidia huku naendelea kujifunza.
Ndiyo ndi.
Kwa hiyo humo kichwani ufundi huu. Ah, upiti mbali. Najua ikija tu redio siku moja nyanyu.
Sasa we Bajuma unaanza ufundi una vifaa?
Vifaa vinakuja vyenyewe na wewe. Yaani leo ukitengeneza umebahatisha 2000 unapata unanunua kifaa.
Ah, hapo nimekuelewa.
Sasa hapa cha kufanya
Ndi.
Hapa tufanye kitu. Tupate makolokolo ambayo yanafanana fanana na ufundi. Lakini sasa we, mbona wewe ulikuwa na kofia? Kofia iko
Bajuma kofia nimesahau pale kwenye nani, kwenye kule kwenye msongo. Kwanza nikachukue.
ka unayo.
Twenda basi ukanisaidie.
Nenda kachukue bana, utanikuta hapa hapa. Sasa nakwambia kwanza hapa. Hii mbona imeongea hii? Hii imeshaongea. Hii. Hapa tayari kama ni hela. Hela inze. Halo.
Kwa hiyo hapo kitengenezi na senga.
Hey.
5
Hii nimaliza na elfu hizi.
3 4.
Ine. Silikuwa inakutu tu kwenye nani hizi sabeti.
Hapa msiko inze hivi.
Hapa bana ni hela.
Sema nini? Yaani mimi wewe uliponitereza kwenye kuipata hiyo mashine na hii ngoma hii.
Mambo ya video haya. Haya.
Sasa vile wakopo.
Yaani hii mimi mwanzo nimegundua hatujaandika bango huko juu wala nini.
Ndi.
Mtu hawezi kufika hapa akawaamini tu haraka haraka hawa mafundi kama hamna masagasaga.
Sasa tabu inakuja pale hii ngoma yani ipo wazi wazi yani.
Si naonesha hizi niko sito. Huyu na huyu. Mambo ya kujiongeza, mtu anapokuja ili ajenge imani ya kuonyesha kama hapa kuna mafundi. Nimeweka hili tu bwana, mtu akija hapa najua hapa kumbe mafundi wa muda mrefu wamehamishia tu ofisi hapa.
Basi sawa. Lakini bwana mimi mwenyewe nimeona kabisa hapa ndaonekana mseme. Nimeenda kwa DJ Bonga sasa nimeazima hii ngoma hii.
Umeona? Hata wewe siku hizi una akili ya kujiongeza.
Ama kawa.
Ukitaka kunukia kaaga jirani na uwaridi.
Yaani kwamba wewe waridi bongo.
Sasa je, umekaa na mimi umenukia, umejiongezeje?
Sema nini bwana? Namuona pale mteja anakuja yule mama yule. Sijui atapitiliza huko, sijui atabaki hapa.
Yule lazima atakuja. Kwani fundi hapa mbona hamna fundi mwingine huko? Hapa akifika hapa stop. Kona hapa.
Ale.
Sasa kama mtu meza fika.
Habari zenu?
Salama bwana, karibu.
Salama mama, karibu. Karibu.
Asante. Fundi, nimeita ile redio yangu. Yaani naona ni kila station nikijaribu kuisearch haifanyi kazi.
Ha. Zinagoma kabisa, hamna hata bendi inayohusika.
Hata moja.
Aise. Basi hilo tatizo mama limeisha. Hapa ni tatizo la genge hapa.
Ah, kwa hiyo tatizo ni genge hapa.
Hilo limeisha. Kama hivyo nani, kwa sababu sasa nina kakazi kidogo hapa. Naomba uje hata baadaye jioni hivi au ukiona vipi asubuhi kama una haraka nayo. Lakini kama una haraka usikilize vipindi jioni, ndio jioni. Itakuwa iko safi kabisa.
Nadhani kwa jioni hapana, labda kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Kwa jioni nitakuwa sina muda.
Mimi naona hii ni sawa na kufuja kwa kipeto cha mchanga. Ninafuka aliyejitwisha.
Ndiyo nimekuelewa.
Yaani maana kama anakuja kesho asubuhi, ananiachia muda mrefu wa kufanya kazi hii kazi mpaka iishe na kwa safi asubuhi.
Ndiyo. Kwa usawa kabisa.
Hakuna tatizo jingine zaidi ya hilo. Basi limeisha.
Basi sawa.
Ngoja nimalize tu hiyo, naanza na hii.
Ah, basi kesho. Haya.
Sema gharama zake mbona tujakwambia?
Aha, ili genge mama ni 15,000.
Kwa 15,000.
Ndiyo.
Nipunguzie basi, naomba nipunguzie.
Kukupunguzia nini sasa? Kukupunguzia genge lenyewe au
Yaani matengenezo ile dio kwa ajili ya ufundi.
Aha. Hapo labda tupunguze jelo.
Hey, kwa 14,500. 500 tu. Kwa hiyo mtakuwa mnadai 14,500.
Ndiyo.
Ninapokuja kuchukua ile dio basi ndo nakuleteni na hela yenu.
Sawa.
Haya.
Maana hii kazi ngumu we.
Basi kesho.
Sawa.
Haya haya.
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 Ndiyo.
Asubuhi.
Haya.
Sawa.
Asubuhi. Karibu sana. Yaani hapa hii kesi imeisha, hapa ni hela. Hapa umeona?
Bajuma. Sasa wizi kuna genge kwenye redio.
We, kwenye redio nikuonyeshe.
Genge.
Ngoja nikuonyeshe kwenye hii iliyo hii iliyo ambayo nani? Genge ni hii. Hii. Hapa hii kwa naenda tu, naenda kama hela zinakuwa zinapatikana namna hiyo, unapata mtu hadi muda wa nani? We.
Hapa bana. Baada ya kula sasa hapa ni mapambano. Hapa kasi naanza hapa. Sasa sijui nianze na hii. Ila hili bwana hili hapa. Hii. Hapa mtu unakuja. Unakuja haraka haraka tu.
Wewe Bajuma. Huyu mama Musa amesema amekupa maji yako.
Maji ya kunywa.
So unamwaga maji wakati mimi sijani.
Bwana nimekunywa maji hapa nimeona amebaki kidogo nikamwagilishia fumbi hapa.
Oh, ukaona ufaidise fumbi wakati mwenzio ana kiu.
Sasa mtu hujanywa wewe umetoka kule kule umeshinda kunywa pale pale.
Sasa nimetoka kula, mimi najua kabisa pale umeondoka na maji kwenye jagi. Mimi nimekula pale nikasema nikanywe yale kunywa maji.
Ah, na wewe bwana wewe. Hizo lawama hizo. Wewe pale ungekunywa maji usingekuja kudai hapa.
Ah, wewe unasengua, Bajuma unasengua.
Wewe bwana, vitu vyenyewe vidogo hivyo kaanza kupiga kelele. Kama unajikuta mtu huna point, kaaga kimya.
Wewe Bajuma, ile dada yuko hapo. Umechukua hela za ufundi mimi hujanisirikiza.
Sijakushirikisha vipi na wewe vitu vingine sio unafika tu na kwanza kugomba.
Sasa iko wapi? Mbona mimi siioni sasa? Ina maana amekuja kuchukua ile ambayo tuitengeneza kwa 14,500.
Jodioga. Unaona sasa? Kwanza unataka upige makofi, piga makofi kwanza.
Bana unaniambia mimi nipige makofi na nifanya mimi susu.
Fanya susu. Vitu kama hivi tunaweza sisi wajanja tu.
Hayo ndo mambo.
Vitu vingine huwa unauliza kwa ustaarabu, sio unafika unagombeza tu mtu unamgombeza.
Ah,
Unaona vipi?
hayo ndo mambo sasa. Unaonekana mtu
Unaona?
ndio.
Hii yule mdada amechelewa kukomboa.
Wewe ndio.
Unajua nilichokifanya? Sakaja jamaa hapo.
Eh.
Oh, hii mimi kiredio changu kile nyumbani kinasumbua. Hii vipi hatuwezi kuongea biashara fundi? Nikamwambia yani hii yangu.
Hey. Yaani wewe Bajuma umekitafuta kituo, umetafuta central, umetafuta nani ya hati umekipata.
Nimekipata hivi sasa.
Umeuza.
Amekomboa.
Ha. Sasa nakomboa redio sio ya kwake na wewe toka lini wameanza hayo mambo?
Amecheleweza kukomboa yeye, alafu yeye ana nani 14,000.
Hey.
Analeta 14,500. Huyu imeongezeka hapa ikawa 20,000. Hii 20,000 kwa yule mama yule tumepata chumba hii.
Aha. Yaani na maana ametoa 20,000.
Hey.
Ah, lakini haina tabu.
Hey. Sasa hiyo
Sasa hapa mimi naona Bajuma, subiri hapa, cha kwanza kabisa tumepata hela hii. Na maana hapa tunaongezea 6,000 na kwa 26 tunaendanga nyumbani.
yani majitu mengine ndio maboga city, maboga city. We ni boga city kwa sababu unawaza nyumbani ambako hakuna hela, wewe unafanyaga vibarua vya vinyungu.
Ha.
Hela unapataka kama hii. Wewe hapa kuwa mpole. Hiyo hela kapeleka kwenye vyumba kwa yule mama. Hapa mambo mengine yanaendelea. Tukija tukitengeneza hii. Tukija tukimpa huyu ya hii, mwenye hii, akitupa hela. Bwana nauli kitu kidogo tu hicho.
Sasa mimi hapo nilichogundua wewe Bajuma hapo umenogewa kuishi kwenye hiki kijiji, umenogewa.
Nye. Ila watu wengine.
Sasa mimi nasema haina tabu. Tunaenda kulipa hizi 20,000 miezi miwili, mwezi mmoja sema 10,000. Tunaenda kulipa. Basi haina zidi.
Sasa ndo vile uwai.
Ndio.
Ha, na wewe.
Sasa hivi sio mtu nachanganyikiwa tena napotea nzii.
Haya. Na unapotea kweli.
Yaani hata kabisa.
Ila rahisi. Ila sasa umesikia? Kwa makini wasije wakuibia. Nye. Sasa rejea hili mbona sipana kote asitosi? Ha. Hii ndio misamiati hii. Ha. Nye. Anafunguliaga wapi lenye? Ka. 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 Ai sasa. Kama ni mitihani huu mtihani. Au hapa akija hapa namwambia bwana hili pelekaga Mbeya. Yeah. Vitu vingine sio vya kulazimisha wakati unakuta nani senyewe hamna we. Kwanza na njaa yenyewe navuma hapa. We. Huyu jamaa sasa naye huyu. Akija hapa namwambia mwisho leo kufuata chakula nitakuwa nafuata mimi mwenyewe.
Mafande, mtu mwenyewe ndio huyo hapo.
Ndio huyu.
Sasa naye huyu.
Akija hapa namwambia mwisho leo kufuata chakula nitakuwa nafuata mimi mwenyewe.
Mafande, mtu mwenyewe ndio huyo hapo.
Ndio huyu.
Eh.
Wewe redio ya dada Eh?
Sasa mafande.
Kituo cha kati.
Eh?
Kaa chini.
Kwani hapa kwani nimesimama?
Kaa chini. Kaa chini.
Mbona hapa nimekaa?
Umekaa. Redio iko wapi?
Sasa kaa mimi muda mrefu mbona?
Unamfahamu huyu dada?
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu?
Eh.
Eh, huyu namjua.
Unamfahamu vipi?
Si mteja huyu.
Mteja?
Eh.
Alikuleta nini?
Huyu alileta redio.
Asubuhi mbona amekuja kufuata redio yake na umemjibu kashfa?
Ah, sijamjibu kashfa wakawa kombewa.
Wewe kaka, Mimi nachotaka redio yangu. Nimekuja hapa umeniambia redio yangu umeuza. Nataka redio yangu.
Ah, tatizo wewe umechelewa kukomboa.
Ile redio ya kwako si yangu mwenyewe.
Ah, si.
Kwa umeuza si ndio?
Eh?
Amechukua nani?
Amekomboa kijana mmoja hivi.
Kijana gani? Huyo kijana ana mahusiano gani na huyu?
Ah, sijui.
Anapoleta huyo dada redio alikuwepo huyo kijana?
Ah, si.
Au alikuachia maagizo kuwa afuate huyo kijana?
Ah, niliona huyu amechelewa, alafu huyu anakomboa kwa 14,500. Alafu yule haja anakomboa kwa 20,000, kasema nimkombolesea tu yule.
Kwa hiyo umeuza,
si ndio?
Eh?
Kwa hiyo umeuza.
Hamna, nimemkombolesea tu.
Atakomboeje mtu kitu ambacho sio chake? Afande, tumpeleke kituoni.
Simama juu.
Simama.
Simama.
Ila wewe dada wewe mnakuja.
Mimi nahitaji redio yangu.
Twende bwana.
Naye kwanza huyu.
Twende tuongee naye wapi? Tuongee naye
yako nani wapo unakuja na wengine.
Kijana,
Ndio.
Kwa upelelezi ninaofanya kama askari,
Ndio.
una makosa sana.
Ah, ndio maana niliomba samahani.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa na sisi ni binadamu, tufanye utu.
Ndio.
Nimeamua kusaidia.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni mgeni hapa. Na kuondoka hapa kijiji, ondoka uende nyumbani.
Ah, nirudi nyumbani kwetu.
Uende kwenu ndio.
Ah, nitashukuru mimi, nitashukuru.
Kwani nauli mpaka kwenu ni shilingi ngapi?
Nyumbani kule kwetu Kidaba.
Ndio.
Kule nauli naweza kufika 20,000.
20,000?
Eh.
Una uhakika?
Na uhakika.
Eh?
Eh. Inafika 20,000 maana nimepiga hesabu kama 19,000 hivi, lakini nadhani yaani 19,000 au 20.
Kwani 20,000 si ndio?
Ndio.
Nataka nikwambie kwamba ni usipoondoka na unapewa nauli.
Ndio.
Kijiji hiki mpango kuchoma moto.
Hata mimi naondoka. Kwa hivi saa hizi nikitoka hapa magari hapo eti. Nijiendeage mimi hata sasa.
Unaniuliza mimi tena askari, si ndio maana?
Mimi huku mgeni blas. Mimi mgeni.
Hii shilingi ngapi?
Hii 10,000.
Na hii hapa shilingi ngapi?
Na hii yenyewe.
Utafika?
Hii inafika.
Hii inakupa tu balance kama akiba.
Nashukuru mzee.
Sawa eh?
Nashukuru.
Umenielewa?
Nashukuru.
Usije ukarudia tena mambo ya kitapeli. Wewe ni mhalifu.
Sawa. Ni kweli.
Hebu ondoka hapa nenda.
Ah, nashukuru.
Ondoka nenda haraka sana.
Haya sandi.
Usije ukarudia.
Haya.
Pole sana kakaangu. Unajisikiaje sasa hivi na muda ule wakati tunatoka barabarani, madaktari walivyokucheki, labda unajisikiaje kwa sasa hivi?
Yaani kwa hapa saizi angalau hapo. Lakini hapo kwenye mguu hapo panauma. Usisike hapo panauma.
Usijali, usijali. Pole. Utapona, Mungu atakusaidia.
Sawa.
Samahani.
Ndiyo.
Sijui unaitwa nani?
Baba Juma ananitaka Kivuruge, lakini mimi napenda Kifu.
Kifu?
Eh.
Ah. Huyo Baba Juma ndo nani?
Bajuma, oh, Bajuma bwana, yule jamaa yule. Watu nani kule tumepotezana.
Aha.
Ndiyo.
Yeye yuko wapi labda?
Hapo nani, yaani hapa tulisuka tu, tulikuwa huko yani nyumbani.
Tukasuka hapa Bajuma na mimi, yani hapo Bajuma ndo nani tukapotea hapo. Ndio.
Kwa hiyo labda unaishi wapi kwa sasa hivi?
Hakuwezi, tunaishi kule, tunalala pale nani, tunalala nje pale, umbu zinang'ata baridi.
Pole sana kakaangu.
Asante.
Sawa, usijali. Madaktari wameniambia sio muda mrefu sana, kati ya siku 2-3 hizi utaruhusiwa. Na ukisharuhusiwa utaenda nyumbani kwangu. Sawa kakaangu?
Ndio, ina maana mimi naenda kukaa kwao.
Ndio.
Yaani dada ndashukuru.
Usijali kakaangu, mimi nitakusaidia.
Asante.
Pia tutatafuta ndugu zako mpaka tuwapate.
Sawa.
Nataka nikuache kidogo, nitarudi sio muda mrefu. Labda ulipenda kula chakula gani? Wali?
Hapana.
Ulitaka kula ugali?
Hamna.
Labda nikikuletea ndizi na nyama? Chips hivi?
Ai, uniletage chips na nyama na soda moja baridi.
Soda na juice utakunywa?
Juice na kunywa baridi.
Sawa.
Ndio.
Usijali basi. Ngoja nikutafutie basi chakula.
Asante.
Baadaye kidogo.
Hivi kweli mimi leo ndo naondoka? Alafu nitaondokaje peke yangu wakati tulikuja wawili? Lakini yule mimi naye mtu mzima yule anaweza akarudi yule. Mambo mengine haya. Pote lea pote. Yeah. Yes, huyu sikufuruga huyu. Wewe kifuruga. Yes, huyu sikufuruga huyu. Wewe kifuruga. Kifuruga. Wewe dada. Sasa ngoja naomba nipite hapa.
Wewe kaka vipi? Hebu tulia
bwana. Subiri bwana, mwanzo nimemuona ndugu yangu huko. Na wewe nawaomba nyinyi, nawaomba nyinyi. Bwana. Umetoa shilingi ngapi kwani wote?
Kanyaga sasa kaka.
Bwana hapo samahani bwana.
Uko na mgeni?
Nimekuja na mgeni mdogo wangu.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Asante.
Taratibu, sio ukajitonesha. Aha. Weka hapo.
Kazifue hizi nguo. Alafu kitu kingine, muandalie mgeni chakula apate kula na maji ya kuoga ya moto. Chumba cha wageni kiweke vizuri kwa ajili ya kaka. Haya. Kaka, karibu.
Ah, asante.
Jisikie huru na hii ndio nyumba yangu nilikuwa nakwambia kule hospitali. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Kuwa huru.
Asante sana.
Ngoja niingie ndani mara moja nibadilishe nguo.
Ndiyo. Safi.
Ni hapa. Ah, halo jamaa.
Eh.
Yaani bora nimekuona jamaa yangu hapa.
Eh.
Ah! Nilikuwa nawaza namna ya kuvuka hapa.
Umetoka nayo wapi mwenyewe?
Haya napeleka nyumbani huko.
Umetoka nayo wapi?
Nimetoka nayo mashineni huko mamchele haya.
Ah. Yeah.
Uje unisaidie bwana tuvushe hapa maana peke yangu nitapiga sirikasi hapa.
Lakini sasa mimi nakusaidia, lakini si tenda hii. Kwani nyumbani mbali sana kwa hapo.
Hamna, sio mbali, afu kule ni mteremko utakuwa unanisukuma kidogo kidogo.
Hapana.
Hata buku nitakupa.
Hapana, hicho kitu kidogo hicho. Haya.
Hapa tushushe kwanza hiki.
Kiko hiki.
Hiki kizito hiki. Twende twende.
Haya.
Oh.
Nye. Ah.
Ulifikiri vyepesi hivi?
Sasa wewe unawezaje kwenda sasa?
Unaona msuli umejaa, unafikiri umejaa kibembe. Haya twende.
Hai.
Oh, twende.
Twende.
Sukumia nyuma.
Ah. Nye.
Haya twende. Oh.
Moja mbili tatu. Awe. Nye. Hiyo nye.
Halo.
Wewe nani kumbe visito hivi?
Halo.
Ah, haya bado nani kumbe yana nguvu haya mabasi kaeli eti.
Usione mambao mbao hivi, yana nguvu haya, yanabeba hadi tani 10.
Ah.
Twende. Halo. Twende.
Oh. Wow. Ka.
Halo.
Nye.
Halo. Sasa mimi mwanzo hapa mnyororo huu.
Kwa hiyo ndugu yangu.
Naona yani nafyatuka fyatuka na peda zenyewe zimelegea hivi. Sitaweza peke yangu hapo, nisaidie unisukume sukume mpaka kule. Sasa
Kwa sasa nikikusukuma hadi nyumbani unanipa 1000 eti.
buku hele nakupa buku tu inakutosha wewe.
Haya sasa. Twende.
Haya. Hivi nipande.
Dada, yaani hicho kikubwa kinauma hicho.
Pole.
Ah, kinauma. Kinauma.
Bila kunyoosha utakutesa muda mrefu mguu. Sawa?
Ah, ni hasa. Hapo, yeye, hapo panauma.
Usijali, utapona sawa?
Ah, sawa. Eish.
Pole.
Ah, ye, nani ukinani sana hivi unauma.
Tulia na wewe.
Hey.
Tulia mdogo wangu. Nasla ya maji.
Sasa angalia kama maji sio ya moto hayo, yatakuwa ya moto yamezidi.
Ya. Wewe. Hayo maji ni ya moto kweli?
Miguu migumu lakini naumia.
No.
Hey.
Kwa hiyo ulitaka yapoe.
Ah, wewe uone hata wewe unaungua.
Maji yanatakiwa ya moto ya kukanda. Yakiwa baridi huwezi kusikia maumivu vizuri.
Hapo.
Unaumia wewe, umesema unalimaga kwani?
Hiyo kidole hiyo.
Sasa unalima kule shambani wewe.
Mimi nalima, yaani tukikutana na Bajuma kwenye vibarua, wanachanganyikiwa.
Huyo Bajuma anaonifurahisha sasa.
Sawa.
Nasla. Naomba simu inaita. Tena. Halo? Daktari. Nasla.
Lakini daktari, mbona mimi niko likizo sasa hivi?
Wewe msamaji ya moto.
Ya moto wapi nayo yako?
Uoga.
Sasa ushawahi kuona wapi watu wanakanda miguu yao kwa kutumia maji ya baridi?
Sema nani kidogo yanakuwa fugufugu. Haya baridi sana kwa ya moto fugufugu.
Panauma?
Hapa umi.
Kwa hiyo kande sana.
Awe kanda dada alikuwa anakandamiza. Anakandamiza, yani ndafikia ananitsukia sijui.
Dada hata kuchukia. Anakupenda kama ni Sumana amekununulia hadi nguo hizo, umependeza.
Ila kweli.
Haya, panda hapa, njoo, njoo.
We bwana mjololo sasa naona uko hivi na wewe.
Panda, ndio hivyo ndivyo lilivyo tunavyoendeshaga hivyo hivyo. Panda ujaribu na wewe.
Ka. Halo.
Panda bwana. Ah, unanicheka.
Haya ngoja nijaribu. Haya sio sawa kabisa. Nafone kisiai.
Haya sio phone kisi haya, ili guta bwana. Kwanza ulisema wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bajuma.
Ah, Bajuma.
Bajuma.
Aha, Bajuma. Juma.
Hata yule nani pale alishindwa akasema Baba Juma. Sio Baba Juma, mimi ni Bajuma. Yaani ndio jina nilopewa na wazazi.
Aha, Bajuma. Haya sasa ulikuwa unaangalia ninavyoendesha mimi. Haya sasa hili tunavyoendesha wenzio. Unavyoendesha cha kwanza inatakiwa uwe makini. Mawazo yote yawe hapa hapa. Uwe usukani. Unakuta linang'ang'ania upande hivi.
Yaani kama kwenye hili.
Kwenye hili. Ukiwaza tu pembeni unabinuka. Unavyoliendesha lenyewe uhakikishe unalicontrol, linako kimbilia, ukikuta linakimbilia huku wewe unalirudisha huku. Usikaze mikono, unalegeza tu na ili unakuwa na balance. Hata kiuno ikiwa kinacheza hiki.
Kabe sasa hiyo kwenye kiuno haya masala wewe kiuno unaona kigumu hiki.
Unaona? Basi unavyoendesha ukienda vibaya akili yote iwe hapa. Umeona mimi nilivyobinuka pale?
Kiuno.
Hivi ukienda usipokuwa makini unabinuka pale linakufunika kabisa.
Sasa ukiwa na mzigo.
Ukiwa na mzigo hivyo hivyo nitakuwa uendeshe na akili iwe hapa hapa.
Ha.
Ihamie kwenye usukani hapa.
Kazi ingine ngumu bora kulima vinyungu we.
Unaona? Ukifanya uzembe linakung'oa meno yote, linakufunika chini.
Ka.
Haya, endesha kwanza tuone. Lakini tambua mimi nimekusaidia tu. Sio nimekufundisha hapa uende huku uendeshe vibaya niletee matatizo mimi kwa sababu nimekufundisha. Nataka uwe makini na hili.
Hamuna. Ndugu yangu nitajitahidi.
Ukileta uzembe na makofi na kupiga.
Ndugu haya makofi bana, hata shuleni mwalimu tulishindana hivyo hivyo, alikuwa ananipiga viboko, nikaacha darasa la 4.
Na kulapua hivyo hivyo.
Ha. Tena sina uashiria tu kududa kwako, kwani shida hizi.
Haya, endesha kwanza tuone. Twende.
Sasa niendeshe vipi wewe umekaa hapo, umesimama?
Haya.
Kaa huko kusudi unanielekeza.
Ili unidondoshe.
Unielekezage pindia huko.
Haya na kaa sasa.
Pindia huko.
Ukaa vizuri bana.
Haya.
Ukikosea tu nakulapua.
Haya.
Hapo tayari limeanza linajua hili. Naona size uko vizuri. Size naona tuingie barabarani.
Tuingie barabarani naendesha mwenyewe.
Unaendesha hivyo hivyo. Sasa unafikiri mizigo utabebea huku ninakokufundishia huku?
Ha, we. Sasa huko mimi mwenzani kigongo na magari. We.
Sasa barabarani ndio utakako bebea mizigo kapishana na magari huko nione kama umekomaa. Unapeleka wapi?
Wewe ulisema hutaki matatizo wewe.
Njoo.
Haya, haya. Hapa naona kabisa kama una mpango wa kunitoa roho. Ngumi uliko nigonga kuna siku ile. Saizi ukanigongeza kwenye magari.
Twende, dereva aliyokamilika nitakuwa ingie barabarani akapishana na magari. Uwanjani.
Haya. Twende bwana. Twende, lakini
twende kwenye site yako huko. Huko. Unyoshage huko hii site, mkono wako wa kushoto ndio site. Kulia utapata ajali.
Haya.
Ah, halo. Bajuma na kichwa chepesi sana. Tofauti kabisa na Hamisi. Hamisi nimemfundisha mwezi mzima. Lakini Bajuma siku ya kwanza, ya pili. Ha!
Mbona anadai amekuja kufuata redio yako mjibu kashfa wewe?
Hamna, sijamjibu kashfa.
Tatizo anapeleka sana maneno haraka haraka.
Mbona anadai? Alipokuja yeye ongea ile relax.
Okay.
Haki.
Chips.
Ai, uniletaje chips na misakari. Nyama.
Nimehama huku na ananifuatilishia huko.
Unahamaje?
Na mimi nikamsombeleza na ngofongo hivyo hivyo mpaka huko.
Sasa unasombeleza basikeli umeharibu na unalipa.
Na ngofongo.